Miwa cha Butali kwa madai ya kiwanda hicho kutochangia kukarabatiwa kwa barabara za maeneo hayo. Wakulima wenye ghadhabu wanaouza miwa yao katika kiwanda hicho wameandaa kikao na kufunga afisi hiyo, akidai kufungwa kwa afisi hiyo kumewanyima huduma muhimu wanazohitaji. Wakulima hao wenye ghadhabu ya juu ya miwa yao kukaa katika mashamba kutokana na vitisho vya mbunge wao, wamewataka viongozi hao kuomba msamaha kwa kufunga afisi hiyo licha wao kuitegemea kwa huduma muhimu.
Sasa mimi ninavyoongea hivi, nilikata miwa Jumamosi, nikabebewa tinga moja, sasa hii miwa iko chini. Na mheshimiwa wetu Jikati na White anakuja kutufungia ofisi. Mimi mtu kama mimi sina nguvu. Nguvu yangu ni shambani.
Ni jukumu la serikali kuona kila mtu amelipa ushuru na watenge hiyo pesa ikuche itengeneze barabara, sio tu ati Butali ikuche nini ikuche ilime mabarabara.
Then I wrote a letter to them nikawaambia ya kwamba we need our roads to be done and I am very serious that hizi barabara lazima zitatengenezwa na hiyo kampuni. Penye wanaingia kuchukua miwa lazima watatengeneza hizo barabara. I don't care whom they pay money to, but the roads which they use, they must sit with leaders here.
Alisema ya kwamba matinga ya Butali ilikuwa imeharibu barabara, na Butali inachukua karibu 30% ya miwa sehemu hii. West Kenya inachukua 70%. Sasa nashangaa ikiwa matinga yenye iko hapa 70% natoka na anasema ati matinga. Kwa hivyo ati matinga ya West haikanyagi barabara ya Butali. Tunataka kuambia mjumbe awe kiongozi ambaye anasema ukweli.